Hey yo, Pasasha here. Above the sea level. Yo, new chapter, new level, new devil. So happy hadi unaona gego. So special, del niko naye huku ghetto. Amenifanya naheshimika, nakubalika kama kitandani mchezo, harufu tamu toka zile Godisto, burudani ndani hakuna shombo, kanizalia kavumilia mengi si kidogo, na aminia nakubalia, kanipa young nigga soko, God Pasasha, cheda si kitoto, ambitions ziko focus, stena loco, tuna run hii town na hii logo, hatuna shobo, mambo yanajipa, tumeteka soko hata bila zao promo. Hii ni love ndani kama kutimiza ndoto, hakuna songo kwa uzimebaki longo, wanabebwa na beat rappers poyoyo, K-Town no love, roho zimejaa choyo, sapoti duni kilichobaki ndonga maji gambo.
Hi guys, hope all is well. I'm Mrengi Clara and welcome to the Memories Media. In case you are new here, kindly don't forget to subscribe, like, share and comment. And for the returning subscribers, Maze, thank you so much for tuning in once again to support what we do. Today, nimetembea tembea mtaani nikakutana na one of my friends, nikaona hapana, hii nayo siwezi acha ikaenda. Tupige story kidogo tujue na yapi ya kutuambia, alafu tuendelee. So karibu, tuambie majina yako alafu tuendelee.
Asante. Asante sana kwa majina yangu kamili, naitwa Asante Mlewa Kahindi. Hiyo ni jina langu la kwenye kitambulisho. Alafu tukiangalia side ya kwenye artist hivi yenye tunafanya mziki kule ni Lange Mwepesi, hiyo ndo naenda nayo.
Okay.
Yeah.
Lange Mwepesi.
Lange Mwepesi side ya mziki.
Okay, sawa. Hilo ni jina lake la kisanii. Kwa hivyo in case unataka kumfuatilia, tafuta Lange Mwepesi. Sijui tuambie ulianza lini hii biashara na mbona ukakama na hii biashara?
Mi before nipate kwangu nilikuwa nimeajiriwa, so nilianza kwa kuajiriwa. Yeah. Kama kitambo kidogo kama 2015
Okay. Mlikuwa mnafanya same biashara ama a different one?
tulikuwa tunafanya biashara hiyo hiyo moja.
Alafu ukaona utafute kwako.
So elewa, ukiajiriwa mahali huwa kila mtu ana ndoto zake. So niliajiriwa mahali nikiwa sijui kitu, lakini through ile service unasavia watu ukaanza kugain ile passion, ukakuta hii biashara naipenda. So nikawa namuomba Mungu siku moja nikija kuwa vizuri anipe tu mahali padogo nianze, na imani pia alinijibu. Yeah.
Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo kivyako ni biashara ambayo umeipenda kupitia kuandikwa kwa mtu, kushughulika ama kuwa mwajiriwa wa duka la mtu mahali. Tokea uanze mpaka sasa hivi una muda gani?
Penye time iliyoajiriwa ama penye nimeanza?
Penye umeanza kwako mpaka sasa hizi?
Penye nimeanza kwangu niko na kama miaka saba.
Oh.
Saba.
How is the progress?
Hii nashukuru Mungu, ups and down, lakini Mungu anasaidia. So rahisi. So rahisi lakini worth it, tunaweza sema hivyo.
Okay.
Yeah.
Pale mwanzo umesema wewe una jina la kisanii, kwa hivyo wewe ni msanii. Unaimba nyimbo gani? What type of songs do you?
Mi nafanya hip hop.
Okay.
Yeah, mi na represent hip hop.
Okay.
Yeah.
Na kwa huo upande wa kisanii umekuwa ukifanya, ni kitu ambayo umekuwa ukifanya tokea kitambo ama ulianza lini? Na pengine kufikia sasa ni nyimbo ngapi ambazo umeweza kuzifanya na ukazituma pale mtandao?
Ni nyimbo nyingi, ni nyimbo zaidi ya moja. Hata tukisema sijatoa album, lakini tuseme tukizicompile zinafika kama album mbili ama album moja vile. So ni kazi ambayo nilianza kitambo, apart from biashara. Hii unajua unazaliwa nayo. So ni kitu ambayo ilinisumbua toka niko high school. So nikiwa high school sijaanza biashara.
Okay.
Unaona? So ni kitu hiyo ndio ilianza mwanzo. So biashara ndo kidogo nimeona ina push hii kitu kingine. So unaona zinaenda hivyo.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo tukirudi nyuma, kama vile umesema ni kitu ambayo ulipenda tokea uko shule, labda shule ulikuwa uko kwa klabu ya drama ama ulikuwa uko?
kikundi cha kuimba ama ilikuwaje? Na ulijuaje kama uko na hii passion ama ni okay, ulijuaje kuwa una uwezo wa kuimba?
Unajua ni kama venye nimerudi Clara, nikasema ni kama unazaliwa nacho. Nilianza kufeel tu na nilipenda fasihi, nikawa napenda kusoma fasihi, then nikaanza kutunga mashairi. Nilikuwa napenda kumsoma Wallah bin Wallah.
Okay.
So unaona, so before nianze kuiweka kwa rapping nilikuwa naipiga kama mashairi haya kawaida, ngonjera, unaona vitu kama hivyo.
Okay.
So shuleni nilikuwa katika group ya hizi za Christian hizi zinaitwa CU, kitu kama hiyo.
See you.
So huko tulikuwa tunaenda tu kusikia neno la Mungu na kujifunza, but kulikuwa na hizi issue za mafunction entertainment shule. So hizo ndo tulipopata hiyo chance ndo tukaona kuwa tunaweza. So hapo ndo naona hiyo passion ilianza ku
Okay, go.
grow, yeah.
Okay. Na labda mulikuwa kama kikundi ama ulikuwa wewe kama wewe peke yako?
Pale mwanzo ilikuwa kama mimi, then tulipokuja patana na katika entertainment kukawa kunatoka different wanafunzi, anatokea huyu akiperform, akitokea mwingine akiperform. So nikatokea mimi, kukatokea bradhangu mwingine anajiita KP hapo sa time hiyo ni mwanafunzi, sasa ni kama kakangu, because ni kama tumetoka mbali kidogo. So kukatokea mwingine Shenadi pale. So after ile entertainment ni kama tuliona, ai, unaonaje tu form, yani nilikuja na hiyo idea, wa unaonaje jamaa tuje na crew yetu tuwe tunafanya mambo, cause hatukuwa na nguvu individual eti unaweza songa kama wewe, yeah.
Mka realize mko na one thing in common, mkaja pamoja. Na huo umoja wenu, je, bado unadumu ama kila mtu ameenda shughuli zake now that you've grown?
Mi naweza sema kila mtu ana shughuli zake so far, lakini umoja wetu uko pale pale bado na unazidi kukua, so ni kitu nzuri zaidi.
Okay. Kuna vijana ambao okay, tunajua Kenya kuna upungufu ama kuna ukosefu wa kazi hasa kwa vijana, lakini mara nyingi pia ukipita mtaani utapata watu wako vijiweni, watu hawajishughulishi. Kuna vitu ambavyo labda watu wangejishughulisha, lakini watu ni kama wamelegea kidogo. What message do you have kwa vijana ambao hawajishughulishi na shughuli yoyote?
Mi naweza sema vijana wajishughulishe. Kukaa maskani si shida, lakini unaweza kuona kama maskani lakini bado umetega, lakini unakaa maskani lakini hujatega ni mbaya. Unaweza kuwa unaenda maskani pale lakini michongo yako imeweka poa, yeah. Kwa hivyo sio poa uwe maskani tu ile idle yani. Mi naweza sema tu protect hiyo energy yetu. Unaweza kuwa umetokea maskani pale lakini kuna michongo yako imenini, hata siku moja ikitiki wewe unaenda.
Okay.
Yeah.
Na kwa hivyo apart from wewe kuwa mwanabiashara, wewe ni msanii, je, kuna kitu chingine chochote ama mbali na haya mawili ambao wewe hujishughulisha nacho?
Mi ni mwanabiashara na mi ni mwana hip hop.
Okay.
Unaona? So hizo ndo shughuli zangu mi nafanya. Nakaa kwa muda, natoa kazi, sababu muda mwingi sana sana tuko katika biashara, but pia ile tumefanya.
Okay.
So far kama 2 months huko nyuma tumetoa ngoma mpya inajiita Pepeta, tumemshirikisha Shabiki pale na ni kitu nzuri.
Okay.
So mafans pia tunawapata kote kote, wengine wanakuja kwa biashara, wengine wanatokea huku nini kwa kazi zetu za mziki. So mi na appreciate tu, yani ni kitu poa.
Yeah.
Yeah.
Whoever is watching, kuna nyimbo mpya kama tulivyoambiwa inaitwa Pepeta. Search hapo Lange Mwepesi, support bana, support. Lazima tusapotiane sisi kwa sisi ndio tukue. Hatutangoja watu wa mbali waje kutusupport kama sisi wenyewe hatusupport talanta ambazo tuko nazo mtaani. Ni watu wetu, lazima tuwasupport ndio tuone tunafanyaje. Na kama mnavyoona biashara yake iko along on your way to Kilifi Primary kutoka Kilifi stage. So pitia hapa, kuna mazuri kama mnavyoona, marashi, viatu, yani vitu vikali, vitu legit. So pitia hapa, kuna jua saa hizi, unaweza jichukulia sunglasses hapo na mambo yatakuwa best in the world.
Correct. Yeah.
Otherwise, thank you so much guys and subscribe, pitia hapo kwa Lange, umesema kila mahali, Instagram, TikTok.
Instagram Lange Mwepesi kila mahali yani. Leo ukimsearch Lange Mwepesi hata hujamaliza ile nini atatokea pale. Unamfollow.
Unaenda YouTube pale Lange Mwepesi una subscribe na inapendezesha kama dada yetu Clara alivyodaisha, sisi kwa sisi support, unaelewa eh.
So follow us kwa hiyo channel, kwa hizo other platforms na yeah, let's move together. Asanteni sana. That marks the end of this video. Let's meet in the next one. Thank you.
Mekunde panchi zozani kama jimu, kinisikiza lazima runde. Sina hadisi, tege sikio, frusa macho fumbe, mafisi na wachora tatu ya dunge, makinika usiyumbe, shabiki lazima nikupunge. Over.
Pepe, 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 pepe. Right on time, feel the vibe, quality time. Right on time, feel the vibe, quality time. We on it.
Elimu si mjengo, afya ya kujaza pengo. Nilivyo smart utadhani nimepiga pasi na maringo. Nendapo sikosi mshiko, hasla hadi kulu kama Ruto. Nabeba vitu real, wanajaza wanabeba puto. Sitokei duniani, natokea sayari ndogo Pluto. Nitabaki king hata nikienda kama juto. Wana freestyle those mida ya kutake shower, anga zang things go vile na.